Ni chumba cha polisi katika kituo cha polisi cha Kiritiri ambacho sasa kimegeuzwa kuwa hifadhi ya maiti. Hii ni kufuatia visa vya hivi karibuni ambapo maafisa wa usalama walilazimika kuchukua miili iliyokataliwa kwenye hifadhi iliyoko hospitali ya Embu.
Kuanzia saa 11 ambapo tulipata mwili wa kwanza, tulipeleka mwili huo mochari Embu, na mpaka wakati tulipata mwili wa pili saa 6 ya usiku, na baadaye ndio kama saa 4 ndio tuliweza kukubaliwa na tukapeleka hizo maiti mbili mochari.
Afisa mkuu wa hospitali ya Embu Jared Ndiritu akikubali kwamba kumekuwepo na tatizo.
We had been having 4 bodies in our mortuary since October last year. There was a problem where they had not given us the court order to bury these bodies. But as of this morning, we have talked with the OCS Kiritiri. He has given us the affidavit, and now we are set. We are now able to receive more bodies from them.
Tukio hili la siku ya Jumatatu likiwa ni la pili kutokea, kwani wakati mwingine hospitali hii ilikuwa imekataa kuhifadhi mwili ulioletwa na maafisa wa polisi.
The fridge where we keep the police bodies can accommodate 20, can accommodate 15 bodies, but so far we have 24 bodies. We have decided that we are not going to receive any bodies from, if there is a body from a police station, we will not receive anybody, another body, until they give us the affidavit to dispose what they have already given.
Ndiritu akisema kuwa miili kutoka vituo vya polisi vya Runyenjes, Embu na Kirinyaga vimekuwa vikihifadhiwa hapa kwa muda mrefu. Ni hali ambayo sasa imewafanya naibu wa gavana wa Embu Dorothy Nditi na kamishna wa kaunti Amos Gathecha kuingilia kati ili kutatua mzozo huo na kuhakikisha suluhu imepatikana. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.